Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kutoka katika kijiji cha Mavumo, ni leo Jumapili tarehe 25 mwezi huu, tarehe 26 mwezi huu wa pili mwaka 2023, ambapo kama unavyoona ni ndio maandalizi ya mapishi. Maandalizi ya mapishi. Bwana, hapa mnapika nini?
Hapa mbuzi hapa.
Mbuzi hapa.
Hapa mbuzi baba.
Hii mbuzi hii kwa ajili ya mchana, jioni.
Hii mbuzi. Hii ya mchana, hii asubuhi, chai ya asubuhi hapa.
Chai ya asubuhi hii. Mbuzi wangapi hao?
Hawa mbuzi watatu.
Mbuzi watatu. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni mbuzi watatu hao. Hebu jitambulishe, jina lako nani?
Mimi ni Waziri Nuhu.
Waziri. Wewe kitengo chako kitengo gani?
Mimi kitengo cha kuku hapa.
Kitengo cha kuku. Cha mbuzi cha kuku?
Mbuzi na kuku.
Mbuzi na kuku. Mpenzi mtazamaji, namuona huyo ni Waziri Nuhu, huyo ni yeye yuko kwenye kitengo cha kuku, ambapo kitengo cha mbuzi ambapo anaandaliwa kwa ajili ya chai ya alfajiri hapa katika kijiji cha Mavumo. Bado watu mbalimbali, mapishi kama mnavyoyaona hapa, watu wamekaa wametulia. Hebu jitambulishe jina lako nani, naona pika nini?
Mimi kwa jina naitwa Juma Hatibu Amiri Bendera. Niko hapa kwenye kitengo cha kuku hapa.
Hawa ni kuku. Hawa ni kuku wa kienyeji au kuku wa kisasa?
Narekebishia wageni wangu hapa wapate kuku wa kienyeji.
Hawa ni kuku wa kienyeji.
Hawa ni kuku wa kienyeji baba.
Huko hakuna kuku wa kisasa.
Huku kuku wa kisasa hawapatikani kwa ajili ya baridi kidogo. Baridi wanasumbua, maana wale kuku wanapendaga joto.
Sasa hii
ukizingatia huku kwetu umeme bado haujafika, bado tuko kwenye shida hiyo, kwa hiyo tunashindwa kufuga kuku wa kisasa.
Sasa hii ni kwa ajili ya asubuhi, mchana?
Hii ni asubuhi baba.
Hii ni asubuhi.
Hii ni chai.
Ya, hii ni chai.
Hii ni kwa ajili ya chai.
Mpenzi mtazamaji, hiyo ni kwa ajili ya asubuhi. Nao hapa baadhi ya watu wamekujitambulisha tu jina lako.
Mimi naitwa Kivatiro Kitojo.
Kiva?
Kivatiro.
Endelea.
Kitojo.
Wewe hapa hapa.
Ndio.
Mimi jina langu naitwa Ali Omari. Mimi ni mzaliwa wa maeneo haya hapa. Tuko kwa ajili ya hadhara ambayo tumepita jana. Kwa hiyo sasa hivi hapa tuko katika maandalizi ya chai hapa kwa ajili ya wageni wetu ambao wametufikia.
Na wewe?
Mimi hapa naitwa Waziri Sadiki, mkazi hapa hapa Mavumo. Japo niko Dar es Salaam, nimekuja kwa ajili ya shughuli ya Maulidi.
Mpenzi mtazamaji, hao ni wakazi wa Mavumo, lakini ninaye imamu wa msikiti wa Mavumo ambaye jana hadhara ilifanyika katika eneo lake la msikiti wake. Hebu imamu, ungejitambulisha jana, unaizungumziaje hadhara ya jana wewe kama wewe?
Nashukuru, alhamdulillah, ndugu mtangazaji, tunashukuru. Kwanza hadhara ya jana ilikuwa ni ya ajabu sana. Ni hadhara kubwa ambao kwa sasa hivi inaweza ikachukua nafasi ya kwanza katika wilaya kulingana na maisha ya vijijini yalivyo. Lakini kwa heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadhara ilikuwa ni nzuri, imehudhuriwa na wageni wazuri, na tunamshukuru sana. Tuna watu watatu ambao lazima tuwataje mbele zako. Tunaye Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, tunaye Sheikh Samir bin Sadiki, tunaye Sheikh Abdallah kama mwenyeji wa wageni hao ambao ndio sasa wanafanya hadhara hii inakuwa na ladha kubwa na inakuwa na hamasa kubwa, tunakuwa na mapenzi makubwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa muda huu kwa sasa hivi, hii hali unayoiona sasa hivi hapa ni katika maandalizi sasa ya kuagana wageni wetu kutoka Dar es Salaam ambao wamekuja kwa ajili ya kuimarisha, kutuongezea nguvu katika kuendeleza Uislamu na kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shukrani. Mpenzi mtazamaji, bado tuko katika kijiji cha Mavumo ambapo hadhara ilifanyika jana siku ya Jumamosi, leo Jumapili asubuhi na mapema. Viongozi wenyewe wakuu ni hawa husika. Sheikh Ramadhan Kitojo, ningeomba ungejitambulisha tu.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam.
Mimi naitwa Sheikh Ramadhani Hamza Kitojo. Niko katika kijiji hiki cha Mavumo. Na sisi ndio tulikuwa na husika kubwa katika hadhara hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhara ambayo imeisha jana na leo tutahitimisha inshallah.
Ni siri gani inafanyika mpaka hadhara yenu watu wanakuja wengi? Dar es Salaam wamekuja kina mama zaidi ya 100, kina baba Costa zaidi ya 5, na huku kijijini kuna baridi.
Bila shaka ni mambo ya ukarimu tu, lakini hakuna zaidi.
Hakuna zaidi. Unatoa wito gani kwa jamii kuhusu hali inayoendelea sasa, mmomonyoko wa maadili?
Watu washikamane na kupendana zaidi.
Mbali na Sheikh Ramadhani Kitojo, mpenzi mtazamaji, naye diwani wa kata ya Mavumo atajitambulisha na yeye mwenyewe, mtu kama ni miongoni mwa watu wa serikali, ana jambo gani la kuielezea jamii kuhusu hadhara hii na mkusanyiko mkubwa kama huu?
Kwa jina naitwa Rashidi Ramadhani Kisimbo, ni diwani wa kata ya Shume. Tunafurahi kwamba kwenye kata yetu hii ya Shume kuna hadhara kubwa sana ambayo imefanyika jana siku ya Jumamosi. Katika kata yetu hii ya Shume tunapata ugeni kutoka Dar es Salaam, kutoka Moshi, kutoka Arusha na mashehe mbalimbali ambao Shehe wa Shamsul Maarifi anakuja hapa, Shehe Yusuf Kidago naye vile vile anakuja hapa na mwenyeji wao Shehe Abdalla. Kwa hiyo ni hadhara kubwa ambayo watu wanafunga safari kutoka maeneo mbalimbali kuja kwenye hadhara hii. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kwa leo hadhara imeisha, tunafanya dua, wageni wetu kutoka Dar es Salaam wanarudi, tutaagana kwa dua maalumu. Kwa hiyo hilo ndio kubwa zaidi.
Mpenzi mtazamaji, tutaagana kwa dua maalumu, hilo ndio kubwa zaidi. Kama unavyoona, huo ndio mji wenyewe wa Mavumo ambao hapa tuko ni juu kabisa ya kilima, unaona nyumba zao ni hizo. Ngoja nikuonyeshe maeneo, tuko kuna miporomoko hapa, mashallah, katikati yako mashamba ya bustani kama unavyoona, mto huo hapo, watu mbalimbali kutoka Dar es Salaam na sehemu nyingine wamekusanyika, kina mama huku kama mnavyowaona wamejaa, mashallah, ni kundi la kina mama kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Kina mama, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Hamjambo? Vipi hali zenu? Mnaonaje shughuli ya jana? Hali ya hewa? Baridi mnapambana nayo? Mpenzi mtazamaji, ni kundi la kina mama hilo ambalo limetoka katika jiji la Dar es Salaam na mikoa mingine ambao wapo hapo katika kijiji cha Mavumo Lukozi kwa ajili ya hadhara za Mtume ambazo zinafanyika katika miji hii katika mkoa wa Tanga. Mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, fuatilia matukio mbalimbali tutakuwa tunakuonyesha. Hivi ndivyo hali halisi ya mji wenyewe wa Mavumo ambao upo Lushoto mkoani Tanga. Fuatilia Saimu Gwao Online TV utapata matukio mengi kupitia kiganjani mwako.